Unajua mimi nimetoka lakini sitokawia kurudi. Kwa hiyo kila kitu nishatengeneza, nishaweka sawa. Kwa hiyo kuwa makini. Baadaye. Shoga yangu.
Wow, jamani.
Za masiku.
Nzuri, naona ulikuwa unatoka.
Mbona ghafla ghafla, poa vipi?
Mzima.
Karibu Kisura.
Dada, kuna mgeni.
Kwenye ubora wako mama mwenye nyumba.
Kwani mkiniita mpaka mnipigie kelele sana?
Kuna ugeni. Inapaswa tumsikilize Dalima maana ndo.
Umi, nimeongea na mama kuhusu mfanyakazi. Mfanyakazi mwenyewe ndio huyo hapo anaitwa Kisura. Kisura mdogo wangu, karibu hapa ndio sehemu utakayofanyia kazi, sawa?
Mbona unaonekana mtoto sana? Ataweza kazi huyu?
Shoga yangu. Nimemtoa tena kama nilivyokuambia. Mtoto anajua, yaani mtoto anajua kupika wali, ugali, pilau, mtoto kafunzwa. Kacheza ngoma ya Kidigo, kacheza ngoma ya Kimakonde. Si umeona kile alichofunza cha Kidigo shoga yangu.
Tatizo sio mwali, tatizo ni kazi.
Yaani hapo shoga yangu sijui mama. Lakini shoga yangu anampeleka Dubai au Oman afanye kazi.
Huyo
Wewe unamuona hapa. Yaani hapo unamuona hapa alikuwa tayari kushika na tiketi. Tena kwenye simu. Yaani hapa ingesema tu data hapa. Yaani imeisha.
Na ni bora kaja hapa Dar es Salaam, maana huo sio Dubai. Dubai huyo.
Yaani shoga yangu nimemleta hapa kwa ajili ya heshima tu ya mama kwa sababu tunafanya naye kazi. Ningepeleka Dubai au Oman kwa mfanya kazi.
Ushamwelekeza au unamwelekezea?
Tumwelekeze tu wote, maana anaonekana hata hajui chochote huyu.
Sijakatunguzia nyumba tu.
Usimdharau mtu kwa muonekano wake wa nje jamani.
Sidhani.
Tuje.
Na Dubai.
Muonekano wake wa nje.
Usiomjua jamani.
Basi na nyinyi nyamazeni, nimechoka na hizo sifa zenu.
Babu wetu kusifie lazima. Hebu unasifia tu.
Mbona simuoni? Wewe na uko kipolepole ili unalijua. Hii ndio gesi.
Wewe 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 wewe. Hadi gesi.
Sasa wewe si atalipua nyumba huyu.
Jamani mwelekezeni taratibu.
Jamani, ni kumwelekeza tu.
Shoga yangu sikufundisha kuwasha gesi. Mbona tia aibu shoga yangu ndio kupeleke Dubai shoga yangu.
Daumi jamani, mbona usifanye hivyo tena?
Ah, unanizalilisha mwenzangu.
Mwenzangu hata hajui chochote, mwasema mwampeleka Dubai nani?
Shoga yangu yani. Mpaka nacheka shoga yangu.
Au wataka mtupige changa la macho?
Hamna shoga yangu, sema ndio hivyo tumemwelekeza huyu.
Angalia, mimi hizo kelele ndo sizitaki.
Shoga yangu.
Mwelekezeni mutoke.
Shoga yangu gesi la washwa hivi. Shoga yangu si nimekufundisha kuwasha gesi, mbona nitia aibu wewe mwali wangu? Wewe hapo bwana msi nimekufundisha. Gesi ya unywa hivi ya washo shoga yangu. Umesikia? Eh. Hebu jaribu tuone.
Kisura, hebu acha bwana, usije ukaharibu mambo, utafundishwa na dada yako. Mwelekezeni vingine jamani.
Hivi sisi hatujapigwa kweli hapa.
Ya naomba ukae naye humu jikoni hata wiki basi. Hana.
Mwenzangu atakuwa anauelewa huyu kama kaanza kufundishwa huko.
Kazi ndio hiyo, mshaanza. Sisi tumewaletea mfanyakazi.
Hebu twendeni basi, mambo mengine tukazungumza huko mbele.
Daumi bwana, unazingua. Tumekuletea wafanyakazi wangapi na walikuwa hawajui.
Yaani mama yenu wala tabaliza. Yaani tukimletea mfanyakazi mama yenu wala hata shida. Yaani nyinyi watoto ndio mna taabu jamani.
Sio tuna tabu. Sasa mambo ya kuanza kukaa tena jikoni wakati mfanyakazi yupo ya nini?
Yaani jamani.
Twende huko.
Yaani shoga yangu mambo ndo kama hivi. Biashara ishakuwa mengi.
Haya, njoo huku Kisura. Unasikia mdogo wangu? Hapa ili hapa ndo banda la kuku, unatakiwa wahudumie vizuri, waekee chakula, wasafishie banda, yani hivyo. Kwa hiyo uwe msafi tafadhali. Hatuhitaji uchafu. Kwa hiyo kuwa makini na kazi zako.
Mazingira ndo kama hayo ulioonyeshwa, zingatia usafi. Yaani tunapenda uwe msafi ili na sisi ututunzie heshima yetu, yaani tuonekane tumeleta mfanyakazi kweli anafanya kazi. Sawa. Mambo mengine huko kijijini acha huko kwa hapo umefuata nini? Sawa mdogo wangu. Mimi yangu ndo hayo. Sasa kama una mengine endelea mdogo wangu, lakini fanya kazi sawa.
Haya Kisura, ushinde salama mdogo wangu.
Aya, mama Aya, bye.